Serikali ya kaunti hii imebatilisha leseni ya operesheni ya eneo la burudani la Alchemist lililoko mtaani Westlands kwa madai ya ubaguzi wa rangi. Gavana wa Nairobi Bi Anne Kananu ametoa agizo hili huku mihemko ikiendelea kuhusiana na madai ya ubaguzi katika eneo hilo. Hassan Mugambi anatueleza zaidi.
Huku mtandao ukizidi kushuhudia kukashifiwa kwa eneo la burudani la Alchemist, Gavana wa Nairobi Anne Kananu amesitisha leseni ya operesheni ya eneo hilo hadi wakati ambapo uchunguzi utakamilika.
That is already doing investigations. They're going to give me a report, and after the report, we are able to see and understand what happened, and then going forward, we'll know the way forward, how to handle the issue.
Kananu akieleza kutamaushwa kwake na dhana kuwa karne hii wapo wakazi wa Nairobi wanaobaguliwa kwa misingi ya rangi.
Nobody should be discriminated in any bar, any hotel, any office, anywhere. It is about the international standards. And Nairobi being a capital city, we cannot just sit down and watch our own being discriminated.
Kwa upande wake, usimamizi wa eneo hili la burudani umejitenga na madai ya ubaguzi wa rangi, ukisema kuwa kanda hii inayoonyesha jamaa huyu mwenye shati jeupe akielekezwa kufuata mlolongo wa pili alitaka kuingia kupitia eneo la kutoka, akaelekezwa upande wa kiingilio. Kulingana na kanda za CCTV tulizoona, foleni hii iliyo na watu wengi ndiyo ya kuingia katika eneo hilo. Usimamizi wa Alchemist ukisema wote waliotaka kuingia walifuata foleni hii, na ukitazama utawaona watu wenye asili tofauti kwenye foleni yenyewe. Swali linaloibuka hata hivyo ni je, kwa nini hawa walionekana kuingilia eneo la kutoka? Usimamizi wa Alchemist ukieleza Citizen TV kuwa hayo yalikuwa makubaliano kati ya walinda lango na wateja wa mara kwa mara na wala hawakubaguliwa kwa rangi. Hii leo maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya kaunti ya Nairobi walifika katika eneo hilo huko Westlands, walipowahoji wafanyikazi na wateja wa Alchemist kubainisha kama kweli kuna ubaguzi wa rangi katika eneo hilo. Kulingana na Gavana Kananu, hatua itakayofuata kuambatana na hatma ya Alchemist itategemea matokeo ya uchunguzi wa maafisa wake. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.